Bongo, nyumbani kwanza.
Siku mbili hizi kumekuwa na sintofahamu baina ya wachekeshaji wawili hawa kati ya Clam pamoja na Kicheche. Mara wameenda polisi, mara wamekuwa wamezuiliwa kufanya kazi zao na nini na nini. So tukaona sio kesi, tumtafute mmoja kati ya hawa wahusika ambao wamekamatwa, Clam pamoja na Kicheche. Kutokana na taarifa ambazo tumezipata sasa hivi kwamba Clam bado ameshikiliwa, yuko chini ya bodi ya filamu, anarekebisha mambo fulani na nini, lakini Kicheche alishaachiliwa. So tumepiga story nyingi sana hapa na meneja yake Kicheche anaitwa Isa Mandinga. Isa Mandinga, ilikuwaje kwa wale ambao labda hii situation walishindwa kuielewa ikafikia tu mpaka mkakamatwa mkapelekwa polisi, na nini kilitokea, nini kilisababisha mpaka mkapelekwa polisi pia?
Issue ilikuwa ni kwamba nafikiri mwezi wa pili mwaka huu tuliitwa na bodi ya filamu. Kulikuwa na issue kidogo ya maudhui ya clip moja ambayo kipindi hicho walifanya yeye na Clam, ambapo mimi nilidirect, kwa tulikuwa watatu. And after hapo tukaonywa na yakaisha, then tukapewa baadhi ya taratibu kwamba tu tunalipiana nini, kuna mambo mengi by the way. Tukawa tunaitwa kwa kipindi fulani. Sasa sisi tulikuwa tumesafiri kama vile mlivyoona, tulienda Kongo wapi nini, kwa hiyo kuna muda mrefu kama tukawa tumedelay kwenda kusikiliza ambapo tunaitiwa. Kwa hiyo nahisi wakaona kama labda tumedharau na nini, lakini by the way haikuwa hivyo, kwa sababu tulikuwa na vitu tulikuwa tulipie videos za zamani na nini, kulikuwa na mambo mengi. Basi kwa hiyo tuliporudi, nafikiri ilikuwa last week, walikuja polisi nyumbani, tulikuwa tuna shoot. By then ilichukuliwa mimi na yeye, kwa sababu walikuwa wana deal na sisi, kwa sababu nani Kicheche na YouTube yake na mimi na YouTube yangu ambayo ni ya Asma Comedian. Unaona, kwa wote tulikuwa kwenye hiyo issue. Kwa hiyo tulichukuliwa tukapelekwa Central, tukalazwa ndani mle.
Kwa muda gani?
Nafikiri usiku mzima, tulitoka kesho asubuhi. Kesho yake.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tukatoka kwa dhamana, then tukameet na watu wa bodi, tukazungumza nao, tukaomba radhi, tukapigwa fine. Maana yake tuko kwenye process za kuendelea kulipa. Yeah, kwa hiyo iko hivyo na taratibu nyingine zinaendelea kufanyika, tukaambiwa tuhesabu video zilizopita, tulipie zote na nini. Kwa hiyo ni vitu vingi by the way, yeah.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi wewe na Kicheche mko huru kabisa na mnaendelea kufanya kazi au iko vipi?
Yeah, tuko huru, tunaendelea kufanya kazi. Hapa ninavyokuambia tu wenyewe tunafikiri tunategemea kuachia episode ya 15 ya Kibenten leo. Yeah, kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi. Hamna tatizo lingine.
Bwana basi fresh ndugu yangu mzee Mandinga, mzee Mandingo, meneja wa Kicheche. Shukrani sana mzee baba.
Shukrani.
Huyo alikuwa ni meneja wa msanii Kicheche, mtu ambaye kidogo sasa hivi alikuwa na matatizo, pamoja na msanii mwenzie mchekeshaji anaitwa Clam, walikamatwa wakawekwa Central kutokana na video ambazo zilikuwa ziko kinyume na maadili ya Kitanzania. Mimi naitwa Chucks Official, hii ilikuwa ni Infos ndani ya ST Bongo. Endelea kufuatilia ST Bongo kwenye digital platform zote, YouTube, Instagram pamoja na kule X, Twitter, Facebook yote. So keep watching ST Bongo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.